Surua.
Ni katika mnada wa Majimoto ambapo Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, Elimu ya Afya kwa Umma kwa kushirikiana na Halmashauri ya Mpimbwe wameanza uelimishaji umuhimu wa chanjo ya surua kwenye mikusanyiko ya watu kwa kutumia ubunifu wa kabila la asili ya Kisukuma. Hatua hiyo ni kuhakikisha kila jamii inafikiwa na ujumbe, ambapo uelimishaji kutumia magari ya matangazo umefanikiwa kupita katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na mnada wa Majimoto, huku lugha ya kabila asili ya Kisukuma likitumika juu ya uelimishaji, hasa wananchi wakiaswa kuacha dhana potofu kuwa mtoto mwenye surua amelogwa na badala yake wapeleke vituo vya kutolea huduma za afya pindi wanapo dalili za ugonjwa. Na hapa msanii wa nyimbo za asili kata ya Majimoto Winga Ititi anasema kupitia sanaa yake atahakikisha anafikisha ujumbe kwa lugha inayozungumzwa katika eneo hilo.
Elyagumirwihoma lesadalelo kasurua. Yagumirwihoma lesadalelo kasurua. Bananchi wane kujumla du. Yani letakirwa geke. Batoko wane ditaitide bachala banegene chanjo akachanjiwa. Gule surua gule dhibiti. Yani nasema hivi, ndio hivyo. Nasema hivi, yani watoto tuwe tunawapeleka kwenye chanjo wakajilinde na magonjwa ya surua. Yani yanaangamiza hospitali yoyote. Yani usisubiri mtoto mpaka azidiwe ndio umpeleke hospitalini, itakugharimu. Yani odidoli ndo onegene asade mpaka yani abipere yogo bipera ndogone. Tunaishukuru kwa kutufata huku kuja kutuelimisha mambo mbalimbali. Abasukuma olosa donegene surua pelele goyomba geke ologagwa. Ila kashindo lebo pepo doliatomirwe na dunia godere corona. Ile corona ndoka sana. Ne surua ne dole taso bile sana.
Jina langu naitwa Mohamed, mkazi wa Kitupa Mlimani. Wananchi wote mnatakiwa Majimoto mwapeleke hospitali watoto kwenda kupima surua. Hili gonjwa ni kubwa na ni janga la kitaifa kwa pamoja. Kwa hiyo mnatangaziwa watoto wadogo wadogo, kuwa wengi wa kina mama au akina baba, akishaugua tu mtoto anakimbia kwamba amelogwa, wakati hilo ni janga tu la upepo umevuma. Pongeza kuwa ni vizuri sana jinsi inavyotutembelea hivi kutufahamisha. Kuna wengine ambao hawajui, wanakimbilia tu kwa waganga wa kienyeji. Si kwamba labda aende kwamba akimbilia akapime au akamwelekeze mtoto kwamba likoje.
Ikumbukwe kuwa ugonjwa wa surua husababishwa na virusi na huambukiza rika lolote, lakini huathiri zaidi watoto, na moja ya dalili zake ni kukohoa, madoa ya rangi ya kijivu na nyeupe sehemu ya ndani ya mashavu, upele mwekundu na macho kuwa mekundu. Hivyo baada ya kuripotiwa visa vya ugonjwa wa surua katika mkoa wa Katavi, Wizara ya Afya imeshatuma timu ya wataalamu kwa ajili ya elimu ya uhamasishaji chanjo ya surua, huku Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu akianza ziara Februari 23, 2023 na siku ya Ijumaa Februari 24, 2023 atafanya mkutano na wananchi katika kijiji cha Mkuyuni, kata ya Majimoto, halmashauri ya Mpimbwe, wilaya ya Mlele, mkoani Katavi. Kuhusu takwimu za hali ya ugonjwa wa surua hapa nchini, jumla ya wagonjwa wote waliothibitika kuwa na maambukizi ni 667 kwa kipindi cha Julai 2022 hadi Februari 2023, huku vifo 12 vikiripotiwa katika halmashauri ya Mpimbwe, wilaya ya Mlele, mkoani Katavi, ambapo asilimia 59 ya wagonjwa waliothibitika kuwa na maambukizi ya surua hawakuwa wamepata chanjo.
Tunapaswa kukumbuka kuwa tuna wajibu wa kulinda afya za watoto wetu dhidi ya magonjwa hatari ikiwemo surua pamoja na madhara yake. Surua ni ugonjwa unaosababishwa na virusi ambavyo huenea haraka pale mgonjwa aliyeambukizwa surua anapokohoa au kupiga chafya.
Faustine Gimu, elimu ya afya kwa umma, idara ya kinga, Wizara ya Afya, Katavi.